Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Ni vyema Mungu ameona ni vizuri neno lake kuhubiriwa mahali hapa, na tunaenda kwa kitabu cha Yohana wa kwanza 3:15. Sauti hiyo inashika. Neno linasema kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mwajua ya kuwa kila muuaji ana uzima wa milele ukaa ndani yake. Amen.
Amen.
Amina.
Mungu anasema kuchukia mtu ni sawa na muuaji. Je, nauliza, ujiulize ndani ya moyo wako, unapenda mwenzako? Unapenda jirani yako? Ukimchukia ni sawa na muuaji, na ndani yako una uzima ndani yako. Amen.
Amen. Ni matumaini yetu nyinyi ni wazima. Ni matumaini yetu nyinyi ni wazima. Imempendeza Mungu Injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Ningependa tu tufungue mkutano kwa maombi. Tunakushukuru Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu uliyeziumba mbingu hata nchi, sifa na utukufu zikurudie, maana wewe ni Mungu.
Sawa kana customer.
Asante kwa neno lako, mfalme wa amani, ambalo umelipeana mahali hapa.
Mungwara kana kana mtu bayo kuna atunda lo kala ana.
Tafadhali Bwana Mungu ishie milele, zidi kuzungumza na nafsi Bwana yoyote ambayo umetayarisha mahali hapa. Neno lako Bwana ni uhai, neno lako ni uzima. Fuatilia neno lako katika mioyo ya watu hawa. Kwa jina la Kristo Yesu tunashuka chini Bwana, ili wewe ukainuliwe. Tutumie tu Bwana jinsi unavyotaka. Nasema Bwana, miili yetu ni hekalu lako Bwana. Tumejiachilia mbele zako ili ukatutumie sawasawa na jinsi Bwana unavyotaka jioni ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo, jina lililo kuu kuliko majina yote, tunaomba na kuamini.
Amen.
Amina.
Kitabu ni cha waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake ni wa 15. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake ni wa 15. Maandiko yanasema, yoyote amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mwajue ya kwamba muuaji hana uzima wa milele ndani yake. Mungu anakuambia jioni ya leo, mtu yoyote ambaye anamchukia ndugu yake ni sawa na muuaji. Na Mungu anasema wauaji hawana uzima wa milele. Maana yake wauaji mahali kamili ambapo wanastahili wawekwe baada ya maisha ni katika ziwa la moto. Hivyo ndo Mungu anasema. Je, una upendo ndani yako? Mungu anasema ikiwa unamchukia ndugu yako, wewe ni sawa na muuaji. Unaweza kuwa uko hapa ulisikia ile story ya yule mtoto aliuliwa, alinajisiwa akauliwa. Na hiyo Hakuna mahali utaenda na chuki. Hakuna mahali mimi nitaenda na chuki. Hakuna mahali tutaenda, tutaishiwa katika ziwa la moto. Hivyo ndo Mungu anasema. Naomba nifungue kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 8. Ufunuo 21 mstari wa 8. Uko na chuki ndani yako. Haijalishi unaenda kanisani, haijalishi unaenda msikitini, na usiwahi jifunika na dini. Mungu hajui dini. Mungu anaangalia unaishi vipi. Usijifunike kwa dini, usijifunike kwa sadaka ambayo umetoa kanisani, usijifunike kwa matendo ambayo umejaribu kufanya ndani ya kanisa. Mungu anakuona kama muuaji iwapo uko na chuki ndani yako. Kitabu cha Ufunuo 21 mstari wake ni wa 8. Ufunuo 21 mstari wake ni wa 8.
Ufunuo 21:8.
Ndiyo.
Bali waoga,
Lakini waoga,
wasioamini
wasioamini, watu ambao hawamuamini Yesu Kristo,
na wachukizao
wachukizao, maana yake wachafu, watu ambao wanaishi kwa masturbation na punyeto,
na wauaji
wauaji. Neno lingine la wauaji, Mungu anasema watu ambao wanachukia. Muuaji ni sawa na mtu ambaye anachukia, hivyo ndio Mungu anasema. Na kuna sehemu ambayo Mungu anasema atamweka huyu mtu aliye na chuki ndani ya moyo wake baada ya haya maisha anaishi.
na wazinzi,
Wazinzi, mtu ambaye yuko katika ndoa na anashiriki tendo la ndoa mahali hakuna ndoa, iwe ni mwanamke iwe ni mwanamume, hauko katika ndoa na unashiriki tendo la ndoa venye unataka. Hii tabia iko sana katika soko la Kongowea, iko sana katika soko la Kongowea. Soko la Kongowea ndo mahali hautajua bibi ya mtu ni nani na bwana mtu ni nani. Watu wakipatana tu kitu wanafikiria ni vile watafanya mapenzi katika soko la Kongowea. Hauna mke, hauna mume, lakini kitu unafikiria ni vile mtafanya mapenzi na huyo mtu mmekutana naye. Mungu anasema kitanda cha ndoa kiheshimiwe na watu wote. Kuna wengine wako katika ndoa na wako katika soko la Kongowea, hawaheshimu vitanda vyao vya ndoa. Kila wakati ni kuruka na wanaume wengine wa soko, kila wakati ni kuruka na wanawake wengine wa soko. Mungu anasema kuna sehemu maalum atawekao watu baada ya haya maisha. Jaribu kuishi maisha yako venye unataka, lakini kuna kitu kimoja ambacho hujawahi kujua. Mungu anarekodi kila kitu ambacho anakifanya katika ulimwengu. Nyingine, wachawi.
wachawi,
Yeah, wachawi, watu ambao wanaenda kwa waganga, watu ambao wanaenda kwa waganga kwa ajili ya biashara zao, watu ambao wanaenda kwa waganga kwa ajili ya chochote kile. Mungu anasema kuna sehemu ambayo atakuweka baada ya maisha. Hakuna mtu ambaye anaenda kwa mganga hata mmoja akifa ataingia mbinguni. Hivyo ndio Mungu anasema. Hakuna mtu hata mmoja ambaye anaenda kwa waganga akifa ataingia mbinguni. Wewe uza venye unataka, wateja wajae venye unataka, lakini mwisho wa siku Mungu atachukua hiyo pumzi na kuna mahali atakuweka kwa sababu ya kwenda kwa waganga. Mungu hachanganywi. Mungu hachanganywi. Anasema yeye ndio Mungu wa kuabudiwa, usiabudu miungu mingine. Waganga ni miungu na iabudu.
hao waabudu sanamu
Waabudu sanamu, mtu yote ambaye ameweka sanamu yoyote, hiyo ni kazi yako. Kuanzia Jumapili mpaka Jumapili uko hapa, kazi ndio amekuwa Mungu katika maisha yako. Mtu yote ambaye amesimamisha sanamu ya Maria na inamia, kuna mahali ambapo Mungu atakuweka baada ya maisha.
na waongo wote,
Yeah, waongo, kuna sehemu ambapo Mungu atakuweka baada ya maisha. Wewe sema tu uongo venye unasema, kuna sehemu Mungu atakuweka baada ya maisha. Mahali pao ni wapi?
katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti.
Mungu anasema mahali pao watu. Mahali pao watu na nani? Yule yuko na chuki ndani ya moyo wake. Mungu anasema ni sawa na muuaji na sehemu yake ni ziwa la moto baada ya maisha. Mungu anataka utubu. Mungu anataka ubadilike. Geuka. Kabla hajachukua hiyo pumzi, geuka. Hautakuja kufanya biashara siku zote. Siku zote hautakuja kuuza. Yule mtu Mungu anataka utubu.
Niongeze.
Niongee.
Nimeenda kununua mahindi huko nikaona
Tokea wakati huo,
Mahindi yakawa
Mathayo 4 mstari wake wa 17.
mahindi yakawa mengi.
tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni,
Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri. Yesu aliambia wanadamu watubu,
kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hivyo na Yesu anakuambia utubu. Tubu. Unyakuzi unaweza usikupate, lakini mauti yanaweza kukupata. Rapture inaweza isikupate, lakini mauti yanaweza kukupata. Hakuna mahali utaenda ukiwa na chuki ndani ya moyo wako. Mungu anakuona kama muuaji. Hakuna mahali utaenda ukiwa na uongo ndani yako. Hakuna mahali utaenda ukiwa na uzinzi ndani yako. Mungu atakuingiza katika paradiso yake. Sehemu ambayo ataniweka mimi na wewe kama tunaishi hayo maisha ni ziwa liwakalo moto. Mungu anataka ubadilike.
Nakwambia hata
Badilika.
Hesabu
alafu wewe nikifanya hivi ni much better because wewe unaenda nikisahau change.
Tubu, achana na huo uovu. Maana ya toba ni kuachana na uovu. Maana ya toba ni kuachana na hiyo tabia.
150.
Uko na chuki ndani ya moyo wako, achana nayo.
Sasa unajua nini? Na mimi sasa na smoke because kuna mahali nilienda napeana 500, unachukua vitu naenda, najisahau.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 15. Mungu anasema yeyote anayemchukia ndugu yake ni sawa na muuaji. Venye uko na chuki umekaa hapo, Mungu anakuona kama muuaji.
Niweke maniji, niweke nani?
Mambo poa.
Mungu anakuona tu kama yule one man army.
Vipi huko?
Mungu anakuona tu sawa, wewe ni sawa na yule ambaye alimuua yule mtoto, alimnajisi akamuua.
Si yule mtu wa alitufanyia hivyo, alitufanyia, lakini Mungu anatulipa.
Mungu anakuona kama muuaji yeyote.
Mimi namuona na akanikaona hivi akanihangaisha hivi hivi Kiswahili.
Geuka. Geuka. Geuka kutoka kwa chuki.
Huwa namuona mimi.
Geuka. Utaenda kanisani miaka 50 venye unaenda, utatoka kanisani ukiingia jehanamu.
Yuko. Sasa akanizungusha zungusha hivi. Naona
Mungu aheshimu mtu yeyote, Mungu anaheshimu neno lake.
nasema hata kama
Mungu aheshimu mtu yeyote, Mungu anaheshimu neno lake. Geuka. Uko mahali hapo unaenda kanisani, unasema Bwana Yesu asifiwe, na uko na chuki ndani ya moyo wako, umpendi mwenzako, unamchukia ndani ya moyo, na unatarajia ukifa Mungu akuweke kwa paradiso yake. Mungu aheshimu mwanadamu, Mungu anaheshimu neno lake. Mungu anasema mtu yeyote anayelitaja jina la Yesu Kristo na aache uovu. Mtu yeyote anayelitaja jina la Bwana na aache uovu. Wewe unasema Bwana Yesu asifiwe na bado una chuki. Bwana Yesu asifiwe na bado uko kwa masengenyo. Bwana Yesu asifiwe na bado uko kwa uwizi. Bwana Yesu asifiwe na bado wewe ni mwongo. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Bwana Yesu asifiwe na bado uko kwa masturbation. Mungu anataka toba. Bwana Yesu asifiwe na bado umedunga family planning, unazuia watoto wasizaliwe katika hii dunia. Mungu alisema zaeni mkaongezeke.
baba hivi mahali tu
Wewe unaua. Unaua kwa mipira ya kujamiana. Unaua kwa family planning. Na unasema Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe kwa uovu. Yesu asifiwe kwa uchafu. Hakuna kitu kibaya kama kutaja jina la Bwana na unaishi maisha machafu. Ni sawa na kwamba yani unadharau hilo jina. Ni sawa na kwamba hiyo damu unaikanyaga chini. Mungu anasema mtu yeyote alitajaye jina la Bwana na aache uovu, awache uovu. Maana yake atubu. Mungu anataka toba. Wewe hujaolewa na unatumia family planning. Unazuia nini?
haya
Haujaolewa na unatumia family planning, unazuia nini? Unazuia nini? Wewe unafanya uuaji. Na uliposikia juzi yule mtu alibaka na akaua, ukasema ukashangaa venye huyo mtu ni muovu. Ukashangaa sana venye huyo mtu ni muovu. Ushawahi kuona uovu wako? Ushawahi kuona uovu wako? Yule mtu huenda kama sipati, yani siungi mkono iko kitendo alikifanya, lakini huenda kama ni huyo mtoto mmoja alimfanyia hivyo akamuua. Siungi mkono huo uovu. Lakini wewe kila siku, kila mwaka unatumia family planning, unajua ni watoto wangapi unawaua? Kila siku unafanya masturbation, unajua ni watoto wangapi unawaua? Wewe unaona tu yule mmoja ambaye alitolewa nje. Mungu anataka ubadilike. Badilika. Mwanzo 1 mstari wake wa 26 na 27. Badilika. Wewe ambao unasema nizae watoto wengi niwapeleke wapi?
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, Kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini
Mungu akasema ndio, Ndiyo. Wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa
na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
kitambaacho juu ya nchi.
Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamke na mwanaume.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Nisome 28.
Mungu akawabariki.
Mungu akawabariki.
Mungu akawaambia, zaeni,
Mungu akawaambia, ya Mungu akakwambia zaa, zaeni mkaongezeke.
zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi.
Tasimamia hapo.
Asante.
Mungu anakuambia kwa Mwanzo 1 mstari wake wa 28, zaeni mkaongezeke. Shetani anakuambia watoto ni wengi, hawa watoto ni wengi. Hujawahi kujua uko na chuki ndani yako, chuki ya watoto. Hujawahi kujua. Shetani anakuzungumzia, anakuambia watakula nini? Wewe kufa sasa uone kama watoto wako hawatakula. Kufa sasa uone kama watoto wako hawataishi. Maisha na uhai wa mwanadamu uko kwa mikono ya Mungu. Uko ndani ya kanisa, unatumia family planning, unaitumia kabisa venye unataka, na unasema ukifa unaingia mbinguni. Hakuna mbingu unaingia, maanake tayari umevunja sheria ya Mungu. Mungu alikwambia nendeni, zaeni mkaongezeke.
Tuzae.
Wewe umemwambia Mungu sitazaa wala sitaongezeka kwa sababu watakula nini? Mungu alimwambia Yeremia kwa Yeremia 1 mstari wa 5, na alikujua kabla. Yeremia 1:15. Naomba nisomee hiyo. Tangu Yeremia yuko katika tumbo la mama yake, Mungu alimjua. Mungu alijua Yeremia ataishi vipi, Yeremia atakula nini.
Kabla sijakuumba katika tumbo
Mungu anaambia yule mtoto ambaye umekuwa anakuambia kuhusiana na yule mtoto ambaye umekuwa ukimzuia na family planning kabla hajamweka ndani ya tumbo.
nilikujua,
Mungu anasema alimjua huyo mtoto
na kabla hujatoka tumboni
kabla huyo mtoto hata hujamzaa.
nilikutakasa,
Mungu anasema alimtakasa huyo mtoto.
nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Ya umekuwa ukizuia mtu ambaye atakuja kuhubiria soko la Kongowea injili mtu aokoke. Umekuwa ukimzuia mtu ambaye atakuja kuhubiri neno la Yesu Kristo, watu wafufuke kutoka kwa uovu wao, watu wafufuke kutoka kwa dhambi. Umekuwa ukimzuia, alafu unatarajia ukifa Mungu akuweke katika mkono, katika kifua cha Ibrahimu. Mungu anataka toba. Jitafute. Jitafute. Mungu anataka toba. Mungu anataka ubadilike. Badilika. Badilika, geuka. Toba ni kukiri uovu wako mbele za Mungu na kuachana na huo uovu. Usiwahi jifunika na dini. Usiwahi jifunika na dini. Usiwahi jifunika na chochote ambacho umetenda waona ni kizuri kwa kanisa. Mungu anaangalia unaishi vipi. Mungu anaangalia maneno yako. Mungu anaangalia mienendo yako. Badilika. Watu wengi sana wanatoka hapa sokoni wakiingia jehanamu. Watu wengi sana wale wako jehanamu walitoka hapa sokoni. Badilika. Wewe ni mama single parent. Family planning unatumia nini? Wewe ni single parent. Hata ukisimamishwa kanisani unasema mimi kweli niliwachwa na Bwana, sina Bwana. Family planning iko ndani ya mwili wako inafanya nini? Kama si usherati uko nao. Hauna Bwana. Na family planning iko ndani ya mwili wako, wazuia nini? Watoto kutoka na una Bwana. Hata kanisa inajua, hata bishop anajua, hata mchungaji anajua. Mama fulani, mama Njeri, mama Waithera hana bwana, mume wake waliachana. Lakini mama Njeri ana family planning kwa mkono wake. Inafanya nini? Inafanya nini na una bwana? Ukienda kuomba basari unasema mimi sina bwana. Na hiyo family planning inafanya nini kwa mkono? Mungu hapendi upuzi. Mungu hataki uchafu. Uko na chuki ya watoto, wataki. Wewe ni sawa na muuaji, unawaua. Unawaua. Mungu anataka toba nani? Wewe unajua una bwana na unaomba Mungu akupe bwana. In fact, kama kuna kitu cha kusikitisha, mtu yuko na mwanaume na anashiriki naye tendo la ndoa venye anataka, lakini watu wakiitwa wanataka mabwana kwa kanisa na kwa mtu wa kwanza.
Mchungaji niombe, nataka Bwana. Wataka sasa, watakaje mbele za Mungu? Wataka vipi? Mungu sio Mungu wa confusion. God is a God of order. Wewe una bwana sawa, kanisa inajua una bwana sawa, uko na family planning, uko na mwanamume ambaye ni mume wa mtu analala na wewe venye mnataka, mnashiriki zinaa venye mnataka, na Mungu anasema wazinzi wote sehemu yao ni ziwa la moto. Na kukitoka deacon kutoka kanisa nyingine amekuja anawaombea watu mahitaji yao, wewe ndo wa kwanza kusimama, deacon niombee nipate mume. We nani? Na yule alikuwa hapo jana akatoka na towel kwako ni nani? Angalia maisha yako wewe. Geuka. Geuka, Mungu hapendi uchafu. Mungu hapendi uchafu. Una bwana kaa kama mimi. Mwambie Mungu wewe ndio mwenye ndoa, nipatie ndoa takatifu. Sio una bwana na una family planning na kuna mwenye anakutembelea Jumamosi usiku. Badilika. Tunakushukuru Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu uliyeziumba mbingu hata nchi, sifa na utukufu zikurudie. Asante kwa neno lako mahali hapa, asante kwa wema wako Bwana. Nasema upendezwi na kifo cha mtu yote afaye katika dhambi Bwana. Tafadhali Mungu, fuatilia neno hili ndani ya mioyo ya watu hawa Bwana. Wajalie toba Bwana, mtu yote amejiona Bwana. Wahurumie Bwana, warehemu kwa wingi wa rehema zako pamoja na sisi Bwana. Neno hili halikutuweka nje. Bwana unasema mfalme wa amani kwamba mimi sina udhuru kwa chochote kile, hata kama nimesimama nikifanya uinjilisti, lakini Bwana, ikiwa naishi maisha machafu utanihukumu tu. Fuatilia neno hilo ndani ya maisha ya watu hawa na ndani ya maisha yetu pia Bwana. Pokea sifa na utukufu, maana wewe ni Mungu. Kwa jina la Kristo Yesu, jina lililo kuu kuliko majina yote, tunaomba na kuamini.
Amina.